NLD kilisajiliwa mwaka 1993, chenye namba ya usajili 009 mwaka 93. Kwa hiyo ni chama kikongwe hiki. Karibu sana kwenye chama kikongwe katika nchi hii, vyama vya mwanzo kabisa, ni chama namba 6 katika usajili wake. Lakini la pili, mwenyekiti wake wa kwanza alikuwa Mheshimiwa Emmanuel Makaidi, dokta huyu, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko. Chama chetu kipo kwa ajili ya kukuza na kuendeleza demokrasia nchini. Chama chetu kimeshiriki chaguzi mbalimbali tangu mwaka 1994 mpaka hivi sasa. Pia tunataraji kushiriki chaguzi za serikali za mitaa 2024 pamoja na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Chama chetu hakina sera ya kususa chaguzi kwa sababu tunaamini njia pekee ya kupata uongozi ni chaguzi. Lakini pia chama chetu kipo katika wakati mgumu sana kiuchumi, kwani hakina namna nyingine ya kupata fedha zaidi ya wanachama kuchangia na kulipia kadi za wanachama wao. Mheshimiwa Waziri, tunaomba uchaguzi huu uwe ni kielelezo cha kukomaa kwa demokrasia nchini kwetu, yasije kutokea yale ya uchaguzi wa mwaka 2019. Mtu akikosea jina moja kama anaitwa Hassan asipoweka I anaambiwa haumo kwenye uchaguzi. Tunakuomba sana hili ulifikishe kwa wenye dhamana hii ya uchaguzi, makosa kama hayo watuvumilie ili tuweze kufika katika malengo ya kukuza demokrasia. Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa hatujapatiwa kanuni ya uchaguzi na pia hatujajua wagombea wetu watachukua fomu kwa masharti yapi, aidha wanazilipia au la. Mpaka sasa hatujajua wagombea wetu wanadhaminiwa na ngazi ipi kwa namna ya wilaya au kata, kwa sababu ilikuwa hatujajua zile kanuni zinasemaje, lakini mwongozo ulipokuja umetueleza wazi kwamba ngazi ya chini kabisa ya ngazi ya chama ndio inaruhusiwa kumdhamini na mgombea anaweza kutambuliwa leo mchana. Kwa hiyo sasa hili tunaliondoa, lakini lazima ulipate kwamba tulikuwa tumeliandaa. Hivyo basi tunaomba kanuni za uchaguzi, tujiandae na uchaguzi, kwa sababu sisi kina hali ngumu sana kiuchumi na hatuna ruzuku. Hivyo basi tunaiomba ofisi kuendesha uchaguzi uliopo mbele yetu. Tumetumia namna ya kufanya kwa sababu tunajua kanuni ziko wazi. Kanuni tumia namna, muone namna ya kufanya. Mheshimiwa, salamu zetu za pongezi kwa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyoendesha nchi katika mfumo wa demokrasia ya wazi, haswa katika mfumo wa 4Rs. Hii tumeamua kuiandika makususi ili ikikupendeza Mheshimiwa Rais akaone hii paragrafu kutoka NLD kwamba rasmi sisi tumeona tumpongeze kwenye document ambayo tunakukabidhi. Mheshimiwa, mwisho tunakupongeza sana kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kupewa wizara hii na medani za kisiasa, na kwa kushirikiana na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini utatuongoza vyema sana. Kwani Mheshimiwa, wewe umekuwa ni waziri wa kwanza kabisa ndani ya nchi yetu kufanya ziara kwa vyama vya siasa ili kujua changamoto zetu. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Waziri, na tunaomba ishie hapa, ziara hizi ziwe za kudumu, walau hata kila baada ya miezi minne ututembelee na kujua changamoto zetu changamoto zetu za vyama vyetu. Mheshimiwa, hii ndio dokumenti ambayo sisi tumeiandaa kama chama kukupa wewe uweze kuipokea. Asante sana Mheshimiwa Waziri.